Serikali imetoa shilingi bilioni 30.5 kwa shule za upili pamoja na mikopo ya kufadhili masomo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa fedha hizo zitasambazwa shuleni kabla ya shule za upili kufungwa kwa likizo fupi mwezi ujao, kama anavyotuarifu Marianne Nyambura.
Baada ya walimu wakuu wa shule za upili kote nchini kulalama kuhusu ukosefu wa fedha za kuendesha shughuli zake, sasa serikali imetoa bilioni 30.5 ya kufanikisha shughuli katika shule za upili na pia fedha ambazo zitatumika kama mikopo kufadhili masomo ya vyuo vikuu.
What we give in form of capitation for secondary schools is 22,244. We know that that figure had kind of come a little bit lower, but as government, we are determined to make sure that that figure remains aside.
Fedha hizo zitasambazwa na kutumika kutekeleza majukumu tofauti, bilioni 7 zikitengwa kwa shule za sekondari msingi, bilioni 16 zikisambazwa kugharamia ruzuku ya mpango wa elimu ya bure. Baada ya serikali kuzindua mfumo mpya wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu, serikali imetoa bilioni 6.7 kwa mkopo kwa bodi ya HELB na bilioni 3.9 zikitengwa kwa ufadhili wa masomo kwa vyuo vikuu.
Therefore, government give scholarship of almost 80% and also 20% loans, such that we ensure the success to our universities and higher institutions of learning. So we also have given out 3.89 billion, which has been given out to our universities.
Kwa mwaka huu wa kifedha, serikali imetoa jumla ya bilioni 32 na bilioni 12 kwa mikopo na ufadhili wa masomo. Fedha hizo japo zimefika shuleni kuchelewa, zikitarajiwa kuchangia pakubwa jinsi ambavyo shule za upili zitakavyoendeshwa kabla ya shule kufungwa kwa likizo mwezi ujao. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.